Nao ni binadamu. Polisi ni watu, polisi ni binadamu. Polisi wamezaliwa, polisi wana watoto, wameguswa na polisi kama binadamu wengine, wanahisia. Wameguswa na jambo hili ambalo wamekutana nalo katika masuala ya kiuchunguzi na kuona kwamba lazima wajitoe. Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, askari polisi kwa kutumia mishahara yao wameona kwamba lazima wakutane na hawa watoto wale nao chakula kwa gharama ambayo wao wamejitolea, ili kuonyesha hisia zao za polisi kuwa karibu na jamii na polisi kuguswa na matukio, baadhi ya matukio ambayo yanajitokeza ambao kimsingi unakuta baadhi ya watoto wamepoteza wazazi wao na unajikuta kwamba wamekosa malezi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaunga mkono, narudia, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaunga mkono watu wanaojitolea kuwalea watoto hawa, linaunga mkono watu wengine ambao ni kina baba na kina mama wa Tanzania wapatwe na hisia kujua kwamba hawa watoto kwa mtizamo wa jeshi, sisi tunaona wana wazazi na wazazi wao ni ninyi wananchi ambao ni kina baba, na wazazi wengine ni ninyi kina mama. Mnalo jukumu la kuwalea hawa watoto, tunalo jukumu la kusapoti. Sisi tumechokifanya ni kuendeleza tu kile ambacho kimekuwa kifanya na wenzetu, kwamba tuko karibu na tunaguswa na hisia hizi, kuona mtoto ambaye hana baba au hata mama, labda anakosa chakula au anakosa vitu vidogo vidogo vya kumwezesha aweze kusoma shule au kupata malezi kama watoto wengine wanavyoyapata kutoka kwa baba zao na mama zao.
Wakati tukisherehekea siku ya baba duniani, kumekuwa na matukio bado ya kiukatili ambayo jamii ndio inayafanya, watu wako ndani ya jamii. Kama kamanda, neno lako ni lipi hasa kwa wazazi na jamii nzima kwa ujumla katika hilo?
Kanda maalum ya Dar es Salaam polisi inapenyeza ujumbe kwamba mtoto anapokaa akakosa malezi, mtoto anapoishi kwenye mazingira magumu, unamwandalia fikra za kikatili zitakazoendana na aina ya maisha aliyokuwa nayo. Usitegemee mtoto ambaye amekuwa kwenye mazingira ya kikatili ukamtegemea aje awe mtoto ambaye hana vimelea vya kikatili. Mtu ana adapt mazingira. Mazingira ndio yanamtengeneza mtu, mazingira ndio yanamfanya mtu awe kama alivyo. Usidhani mtu mkatili anatoka from nowhere. Kama alifanyiwa vitendo vya kikatili akiwa ni mtoto wa kike mdogo, tegemea atakapokuwa ukimuudhi, huyo anaweza kumnyonga mwanaye au anaweza kumnyonga mtoto mwingine yoyote kulingana na mazingira aliyokulia. Hivyo hivyo baba ambaye amelelewa kwenye mazingira ya kikatili, usimtegemee kwa malezi yake aliyokuwa nayo akiwa bado mdogo, yeye kukufanyia kitendo cha katili ukakiona cha ajabu. Kwa hiyo sisi Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tunawaona hawa watoto ambao hawana baba, hawana mama, wako kwenye mazingira magumu, bado tunaweza kuokoa, na kwa kufanya hivyo tukapunguza vitendo vya kikatili au vitendo vya kihalifu ambavyo watu wanashangaa. Watu wanashangaa mtoto wa miaka 13 kushika panga na kumkata mtu na kumnyang'anya simu. Ukienda kwenye rekodi utakuta hawa watoto baba zao na mama zao aidha walifariki au baba yake na mama yake wametengana, akaamua kuishi kwenye mazingira ya ajabu ajabu, mazingira ya kikatili. Ndio maana matunda ya ukatili yanakuwa kwenye hayo masuala ya kijinai.
Afande, samahani, kuna watoto wengine ambao wanafanya ukatili japokuwa wana wazazi wote, baba yupo, mama yupo, labda wanatoa rai.
Anaweza kuwepo baba au mama, lakini wakawa wanafanya matendo ya kikatili mbele yao na wakajifunza. Ukatili au unaotokana na watoto sio lazima wazazi wao wamekufa. Kwa hiyo unaweza ukafanya vitendo vya kikatili, mtoto akaiga kutoka kwako, akaiga kwa mama, akaiga kwa baba. Sio ukatili tu, vitendo vyovyote ambavyo ni kinyume cha maadili ukivifanya mbele ya mtoto wako, tegemea vitendo hivyo kuja kukurudi huko mbeleni.
Kuna wale ambao wazazi wao au baba zao hawana vitendo vyote vya kikatili wala vitendo vyote vya uvunjifu wa sheria, lakini wao watoto wanaadapt kutoka kwenye jamii, labda.
Ndiyo maana nimesema wewe ni baba na mimi ni wewe ni baba na huyo ni mama. Tunaposema baba sio maana yule aliyemzaa au mama ni yule aliyemzaa. Baba na mama, mtoto wa kiume au mwanaume yoyote wa Tanzania ni baba.
wa mtoto yoyote, awe na wa kike au wa kiume wa Tanzania. Mama au mtoto yoyote au mwanamke yoyote wa Tanzania ni mama wa mtoto yoyote wa Tanzania. Kwa hiyo si swala la wewe unakumbatia tu mtoto wako, lazima wote tuwe baba na wote tuwe mama, na ndio maana nikaleta kwamba kitendo cha hawa watoto zaidi ya 200 ambao polisi kama binadamu, polisi kama watu, polisi kama watu wenye hisia kama watu wengine, tumeona sisi tutoe kidogo kwenye mshahara wetu, tule nao kwa karibu. Lengo ni kuwaonyesha hisia, lakini lengo ni kutoa sadaka yetu kwa watoto hawa ili Mungu aendelee kuangalia, lakini wazazi wengine wa Tanzania wazidi kusapoti jambo hili ili waweze kusoma, ili watoto hawa wapewe maadili yaliyo mema, watoto hawa waishi sehemu nzuri, na mwisho tupate matunda mazuri ya Watanzania ambao watashika madaraka mbalimbali, lakini ambao watakuwa kwenye masuala ya kiuchumi au kijamii. Na vile vile tutumie fursa hii ya kuvitambua vipaji vyao, talents, pamoja na matatizo walionayo, ili viendelezwe na waweze kuliletea taifa faida.
Shukrani sana.
Naitwa Maria Msaada, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inayojulikana kwa jina la Voice of Orphans Tanzania. Sisi ni taasisi ambayo inalinda na kutetea maendeleo na maisha ya mtoto yatima Tanzania. Kwanza kabisa tunapenda kuwashukuru Jeshi la Polisi kwa kuweza kushiriki pamoja nasi na kuweza kujitoa na kusema tunawajibika na sisi kukaa na watoto yatima na kula. Ukweli sisi tunasema asante. Wameonyesha moyo mkubwa sana na tunaamini kuwa sasa jamii inaweza kujifunza kuwa polisi sio kazi yake labda kumkamata mtu tu. Polisi anajumuika pia katika mambo ya kijamii kama haya. Wameweza kujichangisha wenyewe, wana majukumu. Pesa wameweza kusema hizi sasa tunaweza kuzitoa kwa ajili ya kuwanunulia watoto yatima chakula na tuweze kula na watoto yatima. Huu ni moyo mkubwa sana ambao wametuonyesha na wameonyesha upendo mkubwa sana kwa Watanzania, hasa watoto yatima. Kwa hiyo tunasema asante kwa kitu ambacho wamekifanya na watoto wamefurahi sana.
Wito wako nini kwa jamii na taasisi nzima kwa ujumla katika swala la kufanya kama vile ambavyo polisi wameguswa?
Sisi tunashukuru na tunatoa wito kwa Watanzania wote. Kauli mbiu yetu inasema kuwa hawezi kuitwa yatima kama we uko hai. Jitolee kuwa mzazi wa mtoto yatima Tanzania. Lakini zaidi ya yote, mpe furaha mtoto yatima. Tunaamini kabisa kuwa kila Mtanzania mmoja akiamua kumsaidia au kumchukua mtoto yatima.